Kiashiria hicho kinaonyesha sasa ni wakati wa Talanta, na leo tupo katika shule ya seminari Mivumoni iliyoko Dar es Salaam. Lengo tulilokujia hapa ni kupata kujifunza. Kama kawaida, Talanta inahusisha wanafunzi wa sekondari. Kama ilivyo ada katika kipindi chetu cha Talanta, tunakuwa na maswali na majibu, mafunzo kwa vitendo. Lakini leo tumekuja kitofauti zaidi. Ukitaka kujua kitofauti kivipi, baki nasi. Jina langu ni Flora Ngailo. Sasa ni wasaa wa maswali na majibu. Wanafunzi, habari zenu? Wazima? Mko poa? Sasa tutaenda kuuliza maswali katika masomo tofauti tofauti. Tuna somo la hisabati, fizikia, chemistry, historia, yote tutaenda kuuliza. Pia nitakuwa naandika swali hapa kwenye hisabati. Wakali wa hisabati nadhani mpo. Wakali wa hisabati mpo? Tunaanza na wakali wa hisabati. Atayeweza kuja kufanya swali hili atakuja kulifanya hapa mbele. Haya.
Mimi ni mkali wa hisabati, najiamini.
Nifanyie hesabu ile. Hata dakika haijaisha. Amepata amekosa? Hongera za mpigeni makofi. Tunaendelea, tuone girls, wasichana. Ukiona hii katika somo la hisabati unaelewa nini? Utajitambulisha.
Kwa jina naitwa Sabrat Muhammad Harun, natokea kidato cha tatu.
Katuandikie jibu letu pale. Mnatisha. Ampata amekosa? Mpigieni makofi. Hapo kuna mtu kaka huko anasema hisabati ni ngumu. Kweli jamani? Mwenzenu kafanya dakika, hata dakika haijaisha jamani. Hisabati sio ngumu, wewe tu, au vipi? Haya, tunakuja kwa watu wa historia. Jamani, si mnaniruhusu niwe nachagua mwenyewe au? Jamani, hamtaki au? Haya, kirefu cha tano. Boys, wavulana. Jamani, watu wa historia mko wapi? Haya, nimemuona kaka hapa.
Kwa majina anaitwa Fahadi Saidi. Kirefu cha tano, Tanzania Africa National Union.
Rudia tena.
Kirefu cha tano, Tanzania Africa National Union.
Ampata amekosa? Tunaenda kwa wasichana.
Nataka kutaja kirefu cha neno tano. Tanganyika African National Union.
Mwenye pingamizi? Mwenye pingamizi? Haya, tunaendelea. Sasa ni swali la mtego. Nitawauliza. Hapa nachagua yoyote. Hapa nachagua yoyote. Wale wa kukaa, naenda black bench, nitachagua wale wanaopenda kukaa nyuma. Haya, nisikilize kwa makini. Sawa. Baba na mtoto walikuwa wanasafiri. Bahati isivyo bahati, baba na mtoto wakapata ajali. Baba akafariki, mtoto akabaki. Mtoto akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, dokta akasema huyu ni mwanangu. Mnadhani ni kwa nini? Baada ya kufika hospitali, Dokta akasema huyu ni mwanangu. Bado hamjaelewa. Baba na mtoto walikuwa wanasafiri. Isivyo bahati, baba na mtoto wakapata ajali. Baada ya kupata ajali, baba akafariki, mtoto akabaki. Mtoto akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, dokta wa zamu akasema huyu ni mwanangu. Unadhani kwa nini yule dokta alisema huyu ni mwanangu? Jamani, hayupo anayetaka kujaribu?
Jibu ni kwamba daktari alisema ni mwanaye baada ya vipimo vya DNA.
Jamani, mmemwelewa? Bado? Nirudie swali. Mvulana mwingine anayetaka kujaribu?
Naomba nijibu swali kuhusu baba kufariki na mtoto kuishi baada ya kupelekwa hospitali. Yule mtoto atakuwa amekosa baba. Kwa hiyo daktari akaamua amuadapt yule mtoto, kwa hiyo akamwita mwanaye.
Jamani. Mwingine? Twende.
Jibu ni kwamba ima daktari ana undugu na yule mtoto ama ana mtoto mwenye kimo cha yule mtoto.
Jamani, jibu bado sijapata nalolitaka. Mwingine?
Najibu swali linalohusu baba na mtoto. Kama baba atakuwa amekufa na mtu alosema ni mwanaye aweza kuwa ni mama yake.
Jamani, naomba mpigieni makofi mengi mengi mengi. Jamani, yule ni mama wa mtoto. Haya, tunaenda swali jingine. Tulieni, sikilizeni swali kwa makini ndipo upate kujibu. Sawa? Ni neno gani ambalo ukilikata unapata mkoa? Inaonyesha mnalijua. Ukilikata hilo neno unapata mkoa, lakini ukilikata tena unapata neno la uhalifu. Na hilo neno ni kiungo kinatumika kwenye chai, kwenye mboga, masuala mbalimbali. Wadada wa jikoni nadhani wanajua. Njoo hapa ujibu.
Nipo mbele yenu. Kwanza nitataja hilo neno. Neno ni tangawizi. Ukilikata utapata mkoa Tanga, na ukilikata tena utapata neno wizi ambalo ndo jambo la uhalifu.
Unganisha.
Tangawizi.
Jamani, kumbe kapata. Kumbe ni tangawizi eh? Kumbe. Wadada mnajua. Haya, tunahamia kwa wavulana. Jamani, mmoja anipe swali. Mmoja anipe swali. Ninong'oneze. Haya. Hilo swali mwenyewe nimeanza kuliogopa. Umeniambia? Haya. Mtu ataje siku 7 zilizopita na siku 7 zijazo kuanzia leo. Nimepatia swali? Nimepatia swali? Siku 7 zilizopita na siku 7 kuanzia leo. Nataka mwanaume.
Nimekuja kujibu swali linalosema siku saba za, amesema siku 7 zilizopita na siku 7 za leo na zijazo. Siku zilizopita na za leo ni sawasawa tu.
Lake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Nyinyi hamtaki kujaribu, sijapenda kwa kweli. Mwingine wa mwisho
Ukienda siku 7 mbele utakutana na Ijumaa, na ukirudi siku 7 nyuma utakutana na Ijumaa.
bado. Tupe maji. Bado msichana maliza.
Siku 7 za zijazo, kesho, kesho kutwa, mchondo, mtondogoo, kesho, kesho kutwa.
Kumbuka nilisema siku ya kwanza iwe leo. Haya, tupe majibu.
Siku 7 zijazo: leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo, kitondo, kitojo. Siku 7 zilizopita: leo, jana, juzi, majuzi, juzi juzi, majuzi yale, kijomba.
Jamani, amepata amekosa? Mbona mlikuwa hamjibu mpaka kaja kujibu mwenyewe? Hilo umejifunza wapi? Amejifunza wapi? Haya, asanteni. Mtazamaji wa TBC1, hayo yalikuwa ni maswali na majibu. Tumepata kuona jinsi gani wanafunzi wana ujuzi wa kujibu maswali. Aina yoyote ya maswali hapa tumepata kuona wanafunzi wamepata kujibu. Kuna wale wanaosema hisabati ngumu, tumeona wanafunzi wanafanya hesabu kwa nusu dakika. Yote haya tumeyapata hapa Mivumoni Seminary School. Na sasa tunaelekea kwenye mdahalo, na mada ya mdahalo tutapata kujua, mwenyekiti atatujuza mada ya mdahalo wa leo.
Kwa majina anaitwa Anwar Kasim Juma, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Nipo na wanafunzi wenzangu hapa mbele kuja kuwaletea mdahalo ambao mada kuu itakuwa inahusu matumizi ya simu kwa wanafunzi. Tutakuwa na pande mbili, pande ambayo itakuwa inaita faida za simu kwa wanafunzi na pande ambayo zinaita hasara na za simu kwa wanafunzi. Upande wa huku utakuwa unakataa na upande wa huku utakuwa unakubali. Tuna sehemu mbili za kujaji. Upande wa huku utakuwa una hukumu zile pointi zote za upande wanaokataa, na hawa watakuwa na hukumu masuala yote ya pointi ambazo watu wanakubali kuhusu mdahalo. Kwa hiyo tunaenda kuanza mdahalo wetu kwa kuwakaribisha watu ambao wanakubali kuhusiana na matumizi ya simu kwa wanafunzi.
Mimi nipo kutetea hoja inayosema matumizi ya simu yana faida kwa wanafunzi. Mimi nataja faida tu. Ya kwanza, inamsaidia mwanafunzi kujifundisha kidijitali kwa kutumia simu, kamusi kwenye simu, vitabu mbalimbali vya kwenye simu. Ulimwengu wa kidijitali sasa hivi wanafunzi wengi wanasomea kusomea kidijitali. Kwa hiyo kwa kutumia simu wanafunzi wanajifunza mambo kutumia kidijitali kulingana na ulimwengu wa sasa. Pointi ya pili, wanafunzi inaongeza maendeleo ya teknolojia. Simu kama simu ni teknolojia ya ulimwengu wa sasa. Wanafunzi wanapotumia simu, teknolojia inazidi kutumika na watu wengi na kujifunza mambo mbalimbali yanayotokea duniani kwa sasa na kwa kupita, kwa kuona pia hata kwa maandishi. Ya tatu, inaongeza ufanisi wa kazi ya mwanafunzi. Mwanafunzi anaweza akapewa kazi na mwalimu kwa kuandika kawaida tu, ila akaelezea vizuri kwa ufanisi kwa kutumia masomo ya kwenye simu, kufuatilia program mbalimbali za kwenye simu na kujifunza vizuri kwa ufanisi, kwa kuona, kwa vitendo na kwa theoretical pia. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, tunakaribisha maswali.
Tunapofundishwa na walimu, tunafundishwa kwa vitendo na pia tunamuona mwalimu. Ina haja ya kutumia simu?
Mwalimu anafundisha. Mfano mwalimu anafundisha tuseme kwenye geography mambo ya weathering. Wewe unaona tu unaandikiwa weathering, anakufundisha ila huoni utendaji wake, ila ukiangalia kwenye simu unaweza kuona jinsi gani mawe yanamomonyoka, watu wanavyojikinga na mambo ya weathering kwenye geography.
Hata history watu wanafanyaje. Asanteni.
Asanteni sana wote. Tunakaribisha upande ambao wanakataa kuhusiana na matumizi ya simu kwa wanafunzi.
Nimekuja hapa kutoa hasara za mwanafunzi kutumia simu. Cha kwanza, kuathiri maadili ya Kitanzania. Hii inamfanya mwanafunzi kufikia maudhui yasiyofaa.
Sawa, kama kuna swali ambalo linapinga hoja yake. Kama hamna, tunaweza tukakaribisha mtu mwingine ambaye anaenda kuwasilisha hoja yake kuhusu faida za matumizi ya simu kwa mwanafunzi.
Kwa swali hilo kwako, kwa wanafunzi wanaojielewa, si lazima aangalie picha za kijinga katika simu yake. Hata hivi bila kutumia simu, kuna wanafunzi ambao hamsikilizi mwalimu, inabidi tutembee na maendeleo. Kwa hiyo sio lazima mtu aangalie picha za kijinga katika simu yake kwa muda mwalimu anafundisha. Mwanafunzi ambaye anajielewa na yuko shuleni kutafuta elimu. Asante.
Uwasilishaji wa hoja.
Nipo upande wa faida za matumizi ya simu kwa wanafunzi shuleni. Faida ya kwanza, simu inaweza kuwa sehemu ya maktaba kwa mwanafunzi. Mfano yani mwanafunzi si lazima ni anue vitabu, akiwa na simu anaweza akatafuta vitabu katika simu, mitihani, akatafuta maswali. Lakini faida ya pili, simu inamsaidia mwanafunzi kupima afya yake mwenyewe. Mfano, katika simu kuna application tunaziona ambazo mtu anaweza akapima labda damu, akapima pressure. Kwa hiyo mwanafunzi labda yuko darasani, labda anajihisi labda yani hayupo sawa, anaweza akachukua simu akapima labda damu yake, anaweza akapima labda pressure. Lakini faida ya tatu, simu inaweza kumsaidia mwanafunzi ambaye ni kipofu kutoka shuleni kwenda nyumbani. Mfano, katika simu imeanzishwa application ambayo inayomsaidia kipofu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo labda kujikwaa labda yani hivi inamsaidia ni kipofu, yani mwanafunzi ambaye kipofu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo labda kujigonga na kujikwaa.
Safi sana. Tunakaribisha maswali.
Na swali katika pointi yako ya kwanza unaosema unaweza ukatoa materials katika simu. Kwa mfano, simu imeisha chaji na pia umeme umekatika, utafanyaje na materials yako katika simu?
Endapo simu imeisha chaji, yani kuna power bank. Wanafunzi, yani kuna power bank ambayo mtu anaweza akatembea nayo. Kwa hiyo mwanafunzi anayetumia simu shule lazima awe na power bank. Simu inapoisha chaji pale pale anatoa power bank, anaweza kuchaji simu yake na anaweza akaendelea na academic activities.
Safi. Una swali?
So kila mtu ana uwezo wa kununua power bank. Kuna wengine hawana uwezo wa kutumia power bank, watatumia nini?
Unapokuwa darasani, labda mimi nina power bank, alafu mwanafunzi mwingine hana power bank. Endapo simu yake imezima, atakuja kuniazima mimi power bank, atachaji simu yake na ataweza kujisomea.
Tunakaribisha wanafunzi ambao wanakataa.
Mimi ni mmojawapo kati ya wale wanaopinga kwamba matumizi ya simu yana hasara kwa mwanafunzi. Utumizi wa simu kwa muda mrefu humsababishia mwanafunzi kupata magonjwa. Magonjwa hayo ni kama vile magonjwa ya macho, mgongo na shingo. Asante kwa kunisikiliza.
Swali.
Pia mwanafunzi au mtu anayetumia hiyo simu, unavyosema anaweza kupata mgonjwa wa mgongo, anaweza kanielezea anapataje magonjwa ya mgongo na shingo?
Tunakaribisha msaidie.
Kwa sababu mtu akiwa anatumia simu muda wote anakuwa anainamia hivi, si ndio? Kila muda anakuwa anainamia hivi, kwa husababisha maumivu huku shingoni na husababisha yani pingili za shingo zinapinda. Zikishapinda mtu hawezi kukaa hivi straight, atakuwa amezoea kukaa hivi tu.
Swali jingine.
Unaweza kuniambia ugonjwa wa macho anaupataje? Maana kwenye simu hapo hapo mtu anaweza akapunguza mwanga na kutumia.
Sikiliza nikwambie, ukitumia mwanga mwingi kwenye kusomea kwa kutumia simu unaathiri macho, na pia ukipunguza mwanga utatumia concentration nyingi kuangalia hivi, pia nayo inaathiri macho.
Kuna swali pale.
Kwa mtu ambaye anasoma akiwa amelala anaumiaje? Yaani anaumia, umesema shingo, mgongo, anakuwa anaumiaje kwa mfano akiwa amelala?
Tumesema 100% ya watu.
Sawa, tunafuata upande ambao wanakubali kuhusiana na matumizi ya simu kwa wanafunzi.
Niko mbele yenu kuwasilisha mada au kueleza faida za wanafunzi kutumia simu. Faida nitaelezea, nitataja faida fasta fasta afu nitaelezea. Faida yangu ya kwanza ni kwamba inasaidia kurahisisha mawasiliano, lakini pia inasaidia kumfanya mwanafunzi awe mbunifu. Nikianza kuelezea pointi yangu ya kwanza, kurahisisha mawasiliano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Yaani unakuta mwalimu muda wa kipindi anakuwa yuko ofisini, lakini mwanafunzi akiwa darasani ana uwezo wa kumpigia mwalimu kwamba mwalimu, huu ni muda wa kipindi chako, unatakiwa kuja darasani kufundisha. Mwalimu akaitikia ombi kwenda darasani na vipindi vikaendelea. Lakini pia kupitia simu hizi zinasaidia kuwa wabunifu, kwamba wanafunzi anapokuwa shule anakutana na mambo mengi, labda kama ukuzaji wa vipaji mbalimbali. Kwa hiyo labda walimu wanakuwa wanahamasisha kupitia video mbalimbali, labda kutengeneza vifaa vya umeme au kuunganisha umeme. Kwa hiyo inatusaidia kukuza vipaji kama hivi.
Katika pointi yangu ya kwanza inasema matumizi ya simu kwa mwanafunzi ni hasara kwa sababu, kwa mfano, mwanafunzi anasoma darasani, yani inaupoteza umakini na usikilizaji katika mfano mwalimu anafundisha. Kwa mfano, una simu, mwalimu anafundisha, amemwambia tafuta kitu fulani katika simu, unatafuta. Kuna muda ambao atakwambia hivi, nisikilize mimi kwanza. Wewe hautamsikiliza mwalimu, utakuwa unaangalia muda wote katika simu, kwa hiyo utaongoa makini katika simu. Na pia pointi yangu ya pili, ninapoteza muda kwa sababu, kwa mfano, vifaa vyote vya umeme vimeisha chaji kama simu, hiyo power bank, na umeme umekatika, unaweza ukapoteza muda kwa sababu utasubiri umeme urudi na hivyo vifaa ambavyo vinatumia umeme uvianze kuviingiza chaji, ambapo ndio utatumia. Kwa hiyo muda utakuwa unapotea. Nimaliza.
Na maswali katika pointi zako zote mbili. Pointi ya kwanza unasema inapoteza nani? Umakini wa mwanafunzi. Wanafunzi kwa ambaye mwanafunzi anajielewa na yuko sio kwa ajili ya kusoma. Kwa nini unapoteza muda wako kwenye simu na wakati unataka kupokea elimu kwa mwalimu? Ya pili, nasema inapoteza muda. Wewe unasomea kitabu, umeme ukikata unasomaje?
Naomba nikujibu kwanza ulivyosema kwamba wewe unaisomea vitabu, umeme ukikatika unasomaje? Kwanza, simu inategemea umeme 24 masaa 24 inategemea umeme. Mtu umeme ukikatika, tuseme kuanzia asubuhi mpaka usiku, kwa mtu ambaye anatumia simu kusoma vitabu, sijui kitu gani, vyote ka download kwenye simu, si ndio? Umeme ukikatika kwake masomo yashasitishwa. Mchana mwanga upo kawaida, lakini kwa usiku, najua pointi inakuja kubwa ni usiku. Kwa usiku kuna taa, kuna tochi, yani short. Na tochi sio kila tochi utasema kuna tochi za kuchajisha. Tochi nyingine zinatumia betri na tochi nyingine zinatumia yani mwanga wa jua. Kwa hiyo mtu anaweza kusoma akiwa anatumia vitabu.
Sawa, tunakaribisha hoja kwa kukubali matumizi ya simu kwa mwanafunzi.
Ukiangalia hata shule nyingi za ndani hata nje ambazo zinatumia simu, uwezo wao na ufanisi wao kitaaluma ni mkubwa. Je, kwa nini shule hizi ambazo haziwezi kutumia simu au ambazo yani haziruhusu kutumia simu haziwezi kufikia ufaulu wa watu ambao shule zao zinaruhusu kutumia simu? Na hapo hapo, kwa sababu simu inaweza kumuongezea mtu taaluma na ufanisi wake. Unaweza ukapewa swali na ukashindwa kulijibu, na ukiuliza swali mtandaoni unaweza ukajibiwa, kwa mfano hata apps za Google, na unapewa majibu ambayo yana ufanisi, na hayo majibu yanaweza kukusaidia katika kujibu swali lako na linakuwa limenyooka.
Na nilikuwa naiomba kama inawezekana serikali hata ya Tanzania iruhusu shule zote ziweze kutumia simu ili wanafunzi hata taaluma yao iwe kubwa. Asante.
Kuna swali?
Kwa sababu cha kwanza wanategemea sana simu. Mtu anategemea sana Google. Akiingia kwenye mtihani atatumia simu kujibia maswali.
Sasa tumemaliza mdahalo wetu, tunaenda kufunga. Kama tutasubiri upande wa ambao walikuwa wanahusika na maksi za upande wa huku na ambao walikuwa wanahusika na upande wa huku kutoa majibu yao.
Jumla za point ni 90, ila kwa sababu ya upungufu tofauti tofauti, kuna watu walitumia lugha, yani walitumia Kiingereza kwenye mdahalo, na huu mdahalo ni wa Kiswahili. Kwa hiyo umekatwa maksi 1 kwa yule ambaye ametumia lugha ya Kiingereza. Kuna mwingine tulimwambia muda umeisha, ila akaongeza muda, kwa hiyo amekatwa maksi 2. Kwa hiyo jumla ni 87.
Upande wanaotoa hoja za hasara wametoa hoja 4 tu, ambapo kila hoja moja inahusisha maksi 10. Kwa ujumla pointi zao au alama zao ni 40, ila katika mapungufu ya kwanza ni kuchanganya lugha kwa kutumia msamiati wa 24 hours. Mdahalo huu ni wa Kiswahili, kwa hiyo inatakiwa lugha moja tu ni ya Kiswahili, hatuhitaji mambo mengine. Na pia mtu kuinuka bila kuruhusiwa imehusishwa kukata alama 2. Kwa hiyo jumla alama zetu ni maksi 48.
Kwa hiyo kulingana na mdahalo wetu ambao tumeusikia hapa mbele, upande ambao wanakubali matumizi ya simu kwa wanafunzi ndio utakuwa umeshinda katika mdahalo wetu. Asanteni kwa kutusikiliza.
Ni washukuru wanafunzi kwa uwasilishaji uliokuwepo mzuri. Tulikuwa tuna pande mbili katika mjadala wetu. Kuna ambao walikuwa wanakubali matumizi ya simu na kuna ambao walikuwa wanakataa matumizi ya simu. Lakini kwa ujumla na kwa msisitizo zaidi kwamba matumizi ya simu yana faida nyingi katika usomaji, licha ya kuwa pia yana madhara mengi endapo tutakuwa tunayatumia. Kwa hiyo kama itatokea simu inatumika katika kujifunzia mwanafunzi ama kumwezesha mwanafunzi kuweza kuwa vizuri, basi tahadhari kubwa lazima izingatiwe. Simu inatusaidia katika matumizi mengi sana. Kwa mfano, ziko shule sasa hivi wanatumia ufundishaji kwa mfumo wa tehama, ambapo simu ina matumizi makubwa kupita kiasi. Hivyo basi simu itumike, lakini tahadhari lazima iwepo katika matumizi ya simu. Hii itatuwezesha kuendana na mfumo wa usomaji wa sasa. Niwatakie kila la kheri. Asanteni sana, karibuni sana.
Mmoja asimame aseme sheria ya shule ya Mivumoni Seminari inaruhusu simu?
Sheria ya shule yetu Mivumoni Islamic Seminary hairuhusu kutumia simu.
Jamani, sheria hairuhusu. Kwa hiyo msitumie simu. Licha ya kuwa simu ina faida na hasara, lakini kumbuka kuwa shule yetu hairuhusu matumizi ya nini? Mtazamaji wa TBC1, huo ulikuwa ni mdahalo, na sasa kuna mtu nimesikia ana speech kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yuko wapi?
My name is Nusrat Abdullah Ismail. I'm a Form 4 student here at Mivumoni Islamic Seminary. I am here in front of you to give an appreciation speech to Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan. Honorable guests, respected leaders, teachers, fellow students, and esteemed audience. Good morning to you all. It is with great honor and profound respect that I stand before you today to give this appreciation speech to a remarkable leader, a visionary, and a true mother of the nation, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan. Applause for her, please. Mama Samia has made sure that we youth get education. Mama Samia is a committed woman. Mama Samia is an inspiration to us women and also all women around the world. Mama Samia, you've made sure that our country is built and it develops in all aspects of life. Mama Samia, thank you for that. We're grateful. Mama Samia, you're an idol to us.
You made sure that education is provided in both rural and urban areas. And for that, we say thank you. Mama Samia, you've made sure that our country develops. Here in our country, at first, we were taken as a very poor country. But after you created some things in our country, you built roads, you made the SGR. Mama Samia, you are a shining star, and for that we say thank you. You built our nation. You're a mother to all of us Tanzanians, and for everything we're grateful. Mama Samia, you're an idol to me. I wish I could meet you. You made us women, you made us girls believe that we can do whatever we want as long as we believe and we're committed. Mama Samia, may Allah bless you wherever you are. We welcome you to visit our school. Thank you, that's all. May Allah bless our country. May Allah bless you, Mama Samia. Thank you so much.
Wow. Subiri, subiri, njoo, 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 njoo. Hongera. Hongera. Unaweza kututafsiria kidogo kwa Kiswahili? Yes, kidogo, kidogo tu. Watu wapate kujua tulikuwa tunazungumza nini.
Nilikuwa nazungumzia ni kwa jinsi gani Mama Samia ni rais bora hapa Tanzania. Mama Samia amehakikisha nchi yetu inaendelea kimaendeleo. Mama Samia amehakikisha sisi vijana tunapata nini elimu. Mama Samia amehakikisha hata wale ambao wako vijijini, waliokuwa mjini, wote tunapata elimu, haijalishi hali zetu za kimaisha. Mama Samia amehakikisha kwamba katika nchi yetu tunaendelea kiuchumi na pia kisiasa. Mama Samia ameifanya nchi yetu ikijulikana kama nchi yenye umoja na pia nchi yenye maendeleo mazuri. Japokuwa tulikuwa tunahesabika kama nchi maskini, Mama Samia ametuonyesha kwamba hata wanawake wa Kitanzania pia tunaweza, tukipambana na pia tukijiamini, kila kitu kinaweza. Sio wanaume tu wanaweza kuwa madarakani, hata wanawake. Iwezaje Mama Samia aweze na sisi wengine tushindwe? Mama Samia ametupa moyo na kwa hili tunamshukuru sana. Mama Samia, wewe ni idol wangu. Natamani nikuone hata siku moja, nipate fursa tu ya kukuona. Asante sana mama, nakupenda sana na tunakupenda wanafunzi wote wa Mivumoni Islamic Seminary. Asante sana.
Jamani, jamani. Naomba tumpongeze kwa staili hii. Kwa Kiingereza tunasema 5 factorial. Mnaelewa nikisema factorial? Tumpongeze kwa 5 factorial. Subirini, subirini, subirini. Nitahesabia 1 mpaka 3, tunaanza 1, 2, 3, tumpe. Kuna watu wameangusha mapapai. Ya mwisho 3 factorial. Hongera sana. Karibu. Mtazamaji wa TBC1, hapa ni Mivumoni Seminari na hapa tunaelekea kwenye vipaji. Wanafunzi wana mengi ya kutujuza, tuna mengi ya kuyaona. Yote haya yanapatikana katika Talanta ya TBC1. Lakini bila kusahau mtazamaji wetu, bila wewe sisi hatutoboi. Tunaomba ufuatilie mitandao yetu ya kijamii TBC1, TBC Talanta, yote hayo utatupata humo. Na sasa tunaelekea kwenye vipaji.
Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Nyuma geuka. Nyuma geuka. Mguu pande. Mguu sawa. Mbele tembea. Stop. Nyuma geuka. Mbele tembea. Stop. Nyuma geuka. Ringi. Huyu anaenda kutuonesha sarakasi. Mnara.
TBC, ukweli na uhakika.
Andaki. Andaki. Flamingo. Gupande. Gusa. Gupande. Gusa. Mbele tembea. Stop. Nyuma geuka. Nyuma geuka. TBC. TBC. Asalamu alaikum. Sisi hawa ni vijana wa scout kutoka shule ya sekondari Mivumoni. Tulikuwa hapa mbele yenu kuonyesha jinsi tunavyofanya mazoezi mbalimbali katika shule yetu. Shukrani.
Nipo mbeleni kuwaimbia nashid I'm sorry my friend. I'm sorry my friend kwa yote nilokutendea. Kusahau siwezi, muda wote nawaza nalia. Pesa mapenzi yangu ni mazoea. It's making me crazy, wallahi mimi najutia. Ulinipenda na kunithamini, muda wote uliniwaza mimi. Nitapokwenda kando nipo mimi, until now think kwa nini. Nilichotaka kwako kanipa, kiroho safi bila kusita. Ibada na ulinikumbusha, mambo ya heri ukanifundisha. Shida zangu zilikuwa zako, maumivu yangu ni si moyoni. Kama kupenda kula peke yako, lazima niepo machoni. Na waza ibilisi gani alonipanda mi kichwani, kanifanya hayawani, kakumiza. I'm sorry my friend, I'm sorry my friend.
Niko hapa mbele yenu kusoma shairi la kumpongeza Mama Samia. Salamu na kusalimu, salamu alaikumu, salamu ya Islamu, kisha jamii kaumu. Naomba ni wasalimu, hii mnaifahamu, ni yake kauli mbiu, kazi iendelee. Sijui niseme nini, nianze na sifa gani? Uzuri wako machoni, hakuna wa kuhini. Si pekee tu kwa uoni, upo hadi na moyoni, na kwa wako umahiri. Hongera mama kwa kweli, nikupe zako hongera kwa kazi unayofanya, na yako kubwa subira kila siku unayofanya.
Pia wako uimara, we hukuchoka kuonya, katumia na busara, maendeleo kuweka. Uwepo wako mvua, kwayo mengi hupevuka, huchanua maua na mimea kuchepuka. Tanzania imekuwa maendeleo mefika, sababu umesimamia bila ya kutetereka. Dua kwake Maulana kweli tunakuombea, azidi kupa neema mitano kuendelea, azidi ipa mapana Tanzania izidi kuwa kama miche mashambani vile ikinyeshewa. Uchumi umeukuza wa nje pia wa ndani, elimu ukaikweza mijini na vijijini, afya nayo umeipaza huduma hospitali. Shukurani kwako wewe mama yetu wa taifa, umetoa muongozo kwa wote jinsia ya kike, wafaa upewe tuzo mama uso na mikeke. Hivi sasa we ni chanzo kuinuka wanawake, hongera zifike kwako mama na heshima zake. Hukubagua yeyote, si Muislamu si Mkristo, hukuacha kivyo vyote kudumisha stara ya hukujali ya yeyote maneno yajayo kwako Mola akuongeze uzidi hapo uli. Ninamuomba jalia uwe kwake maridhia, akuonyeshe njia milango kufungulia, akupe na safinia mbele ni kuendelea, maana kuna muweza sipokuwa Rabbana. Na moyoni nimetoa japo tu ni kwa uchache, nipo nawe maridhia, nami pia uniridhie. Ni wewe Mama Samia, lulu ya Watanzania.
Tuliopo hapa mbele yenu sisi ni washiriki wa igizo hili ambalo linaitwa The End of Betrayal, mwisho wa usaliti. Ah, da. Ah, rafiki yangu, maisha ya shule yashanipiga, nishachoka. Ila ndo tutafanyeje? Ndo maisha ya sekondari. Unajua nini? Nikiwa hapa shuleni na wewe, najihisi wa kipekee sana. Nahisi furaha nikiwa na wewe. Hamna kama wewe rafiki yangu.
Tumwombe Mwenyezi Mungu urafiki wetu udumu daima milele. Alafu sikia, sasa hivi ni muda wa darasani, alafu unaona kama mwalimu hayupo, kwanza tuchukue material twende darasani, twende library tukasome.
Haya sawa, twende. Nilisahau kukuuliza, vipi mtihani wa history ulionaje?
Mtihani wa history ulikuwa mzuri japokuwa sikupata maksi nzuri. Vipi wewe unauonaje?
Ah, mi kwangu unajua tena kawaida. Kila mtihani kwangu ni wa kawaida. Sijui wewe rafiki yangu.
Ulikuwa poa sana. Alafu kuna swali hapa sikuelewa kwenye mtihani, alafu naona leo mwalimu hajaja, kwa hiyo naomba unielekeze.
Ah, nitakuelekeza usijali. Umesikia rafiki yangu? Lakini kabla sijakuelekeza kuna material inabidi nikayapitie dom. Inabidi niende. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Sawa, nakusubiria.
Haya poa. He, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za kunisusia siku zote hizi zote zimepita mjaniongelesha. Kweli mnajua kususa watu.
Ah, sisi tutakuongelesheni wakati kila ulipo upo na bei wako, kila ukienda rafiki yako. Ah, shoga yangu hata tukuingilie.
Tena Samia stop kadi tatu. Shai kunaona mimi na be. Unajua maana ya be? Mimi sina be. Wewe besti mimi umeshai kuniona naye? Yule Jamila ndo ananiita besti yangu. Mimi sinaga besti chokora.
Sasa mbona mkata mwenzako? Maana kila sehemu mlipo mpo kama mapacha, kama kidole na pete. Leo namkata mwenzako.
Mimi simkatai, bali yule ndo ananigana kama ruba. Yaani mimi situmii vitu kama hivyo. Kwanza yule mimi kwangu hana thamani, sijui unanielewa. Yaani yule hadhi yake ni ya chini. Wewe unamuonaje? Kuangalia mavazi yake, angalia tabia zake, eh? Afu angalia mimi status yangu kuanzia juu mpaka chini. Wewe unaona mimi naendana naye? Ukiniangalia mimi naendana naye? Kwanza angalia vitu vyangu jinsi ninavyompatia. Namsaidia kifedha. Yaani kila kitu ananitegemea mimi, malazi, mavazi, hadi chakula au shtuki. Nguo ile pale tu, ile gauni alilovaa pale langu, mimi ndo nimemwazima. Wewe unanichukuliaje yani? Wewe unanionaje mimi naendana na takataka kama ile?
Sasa kama kweli hutaki rafiki yake, si umwache. Kama anakuenda gada wewe akufukuza akwambii toka.
Nusrat, haya maneno hata Mwenyezi Mungu hapendi. Yule ni rafiki yako, mpende. Mwenyezi Mungu anasema ahibba linasi ma tuhibu linafsika, wapendelee watu kama unavyopendelea nafsi yako. Nusrat, usimfanyie hivyo, yule ni rafiki yako.
Wewe tena na mahubiri yako ushaanza. Kwani mimi nimekuambia nataka mahubiri yako? Haijalishi Mungu kasema hajasema, mimi nafanya ninachokiona kwangu ni sawa. Kwani uongo? Nguo na azima, hela na mwazima, chakula nampa.
Wewe Nasra unaongea haja kukuta. Angekukuta wewe. Nesi angekuwa kama matangazo ya TBC kila siku unaongea madharani kwa watu. Shoga yangu hivi Hashimu wewe kila siku, wewe peni, penseli, kichongeo, kila kitu, mpaka chakula, hata punja mchele, hata unga robo shoga yangu unazima, unapewa.
Haya, acha mimi niende. Kwaherini.
Ila huyu Nusrat kazidi. Yaani kwa sababu tu anamwazima nguo, anampa ugali, anampa wali kila siku ile mzazi wake ndo anamlia nguo, anamlipia ada, ndio msemee hivyo mwenzake. Hapana. Jamila, mambo?
Poa, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Vipi, mmemwona Nusrat hapa?
Mimi nimeona tu anapita, sijui anaenda wapi mwenyewe. Sijamfuatilia. Jamila, hivi simama kwanza. Maana naona hata siwezi kunyamaza. Hivi unajua kama hili Bible ulovaa watu wote wanajua kama ni la Nusrat?
Samia cha uongo, wewe umejuaje kama ni Bible la Nusrat?
Shoga yako kila siku anapotembea matangazo ya TBC, kila sehemu anapopita shoga yangu nimemwazima, ananitegemea. Yaani wewe shoga yangu ndo mada, ndo topic.
Hebu acha uongo huko. Eti Nasra anasema Samia ni ya ukweli. Unajua ile Bible nililovaa pala nane?
Ndiyo amesema hivyo, lakini ndio la Nusrat.
Acha uongo. Najua rafiki yangu hawezi kunifanyia kitendo hicho. Nimekaa naye miaka 4.
Jamila. Jamila. Jamila, unalia nini?
Niache.
Jamila, unalia nini?
Nakwambia Nusrat usinishike.
Jamila, usilie, niambie kwanza shida nini? Kwani nini shida, nieleze.
Kwani utangaze vitu vyangu kwa watu?
Nimetangaza nini?
Samia kajale Bible nilivaa ni la kwako.
Mimi sijui, hebu nisikize kwanza nikuelezee. Nisikilize.
Sitaki kukusikia chochote, sitaki.
Jamila, nipe nafasi ya kujieleza rafiki yangu, nipe nafasi Jamila.
Siwezi.
Jamila, don't panic, usiwe hivyo rafiki yangu. Mambo haya ni ya kawaida. Jamila! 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 Madam, Madam, Madam Jamila! Madam Jamila!
Sawa, twende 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 haraka haraka. Jamila, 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 wake up. Jamila, amka. Jamila. Nahitaji wanafunzi wawili haraka haraka. Fanya haraka. Wanafunzi wawili. Jamila. Haya, mwinueni, mwinueni haraka haraka. Mwinueni, mwinueni tumwaye hospitali haraka haraka.
Tulio hapa mbele yenu sisi ni waigizaji ambao tumewaonesha tamthilia yetu au igizo letu fupi ambalo linaitwa The End of Betrayal, mwisho wa usaliti. Na sasa ningependa kuelezea nini maana ya igizo letu. Igizo hili lina maana ya kwamba usaliti ni mbaya. Kama mnavyoona, Nusrat alimsaliti rafiki yake Jamila kwa kumsengenya au kwa kutoa maneno ambayo sio mazuri kwa watu wengine kama siri zake. Alitoa siri ambayo haikutakiwa kujulikana na watu wengine. Na baada ya kutoa hiyo siri, kama tunavyoona, Jamila alikuwa na matatizo ya moyo bila Nusrat kujua. Jamila alipopelekewa taarifa ilimsababishia kupata nini? Mshtukizo wa moyo, na mwishowe Jamila akafa. Baada ya Jamila kufa, Nusrat ndo kaja kuona umuhimu wa Jamila. Na hapo ndio mwisho wa nini? Wa usaliti. Kwa hiyo hapo igizo letu linawafunza wanafunzi wenzangu, wazazi, watazamaji mnaotuangalia, mlokuwepo walimu wetu pamoja na TBC. Hii inatufunza kwamba tusisalitiane, sio kwa watoto wala kwa watu wazima. Usaliti ni mbaya. Hapa pia tunajifunza kwamba mkiwa kuna kitu kinaitwa urafiki au udugu, hicho kitu kinabidi kidumu milele. Usisubiri mtu mpaka pale anapoondoka kwenye maisha yako ndio unakuja kujua umuhimu wake. Jua umuhimu wa mtu pale ambapo upo naye. Kila sekunde ambayo upo naye, hiyo ni kama vile dhahabu, inabidi uhifadhi. Asanteni sana kwa utazamaji na natumai wote mmeenjoy. Si mmeenjoy? Mmeenjoy?
Haya, sawa, asanteni sana, tunawashukuru.
Mtazamaji wa TBC1, ilikuwa wasaa mzuri kabisa. Napenda kukwambia natumaini umejifunza hapo hapo ulipo nyumbani, mwanafunzi, mzazi, pia umepata kufurahi kwa kuona wanafunzi wa shule ya Mivumoni Seminari kile walichokuonesha kupitia kipindi chetu kabisa cha Talanta ya TBC1. Nakwambia mtazamaji, bila wewe sisi hatutoboi. Tunaomba tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii @TalantaTBC1 na kule YouTube tunapatikana kwa TBC Online. Jina langu ni Flora Ngailo. Bye. Mtazamaji, hatuna la ziada.